Hatushindani ukubwa wa sauti, hatuwalazimishi mjiunge Chadema. Mnaweza mkabaki huko huko mnakoona kuna maana, lakini pimeni, chama hicho kina viongozi wenye uthubutu. Chama hicho kina uthubutu wa kuikosoa serikali kiasi kwamba akachukuliwa mwenyekiti wake akakaa ndani wiki moja, sikwambii mwaka mmoja. Freeman Aikaeli Mbowe, inawezekana mumfahamu vizuri, sio mwenyekiti dhaifu kiuchumi, ana uwezo wa kuishi maisha yake. Mungu amembariki mpaka anakufa na vizazi vyake, hana shida ya matatizo ya kula wala ya kumpeleka mtoto shule. Anapojitolea kuja kupambana na kaa ndani zaidi ya mwaka kwa makosa ya kijingajinga tu ya ugaidi usiokuwepo, huyu mtu ameonyesha dhamira ya kuwapambania watu wa Tanga, watu wa Morogoro, watu wa Kilwa. Tunaungana kwenye jahazi ambalo kiongozi wake anafanana kwa kiasi fulani na Osman Bey wa Ottoman. Nyinyi wa Tanga ni wakai, ni watu uliotengwa na maendeleo. Wakai wanapambana mke mume kwa sababu ya ukombozi, wanamuunga mkono Osman Bey sio kwa sababu ana kitu, kwa sababu ana dhamira ya kuikomboa taifa la Wakai. Na kuna kipindi Osman Bey anashirikiana na makuhani kwa ajili ya Kai iweze kustawi. Hatuwezi kuishi kwa matumaini, tuishi kwa mwelekeo. Chama chenye mwelekeo kishaonekana wazi. Mwenyekiti wake kapewa kesi, kakaa mwaka mzima ndani. Hao wenye vitu wengine wanakwenda majukwani wanaimba Mama Samia anajenga nchi. Sasa kama Mama Samia anajenga nchi, una haja gani ya kuongoza chama? Wengine wakikaa hawaeleweki siasa zao, kila siku kupongeza tu, hakuna hata kukosoa. Hiki Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunapongeza na kukosoa panapostahili, hatupongezi tu moja kwa moja, haiwezekani. Maisha tuliyokuwa nayo hatumaini, tuishi kwa mwelekeo. Chama chenye mwelekeo kishaonekana wazi. Mwenyekiti wake kapewa kesi, kakaa mwaka mzima ndani. Hao wenye vitu wengine wanakwenda majukwani wanaimba Mama Samia anajenga nchi. Sasa kama Mama Samia anajenga nchi, una haja gani ya kuongoza chama? Wengine wakikaa hawaeleweki siasa zao, kila siku kupongeza tu, hakuna hata kukosoa. Hiki Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunapongeza na kukosoa panapostahili, hatupongezi tu moja kwa moja, haiwezekani. Maisha tuliyokuwa nayo hawezi kuondoka kama sisi wenyewe hatujadhamiria. Na nakuelezeni, 2015 mliamua mkachukua Tanga yote hii, mkachukua na halmashauri yake yote, na mkihitaji tena 2025 mtafanya hivyo, hakuna cha kuwazuia. Watanzania hivi sasa tunaishi kwa matumaini tu, tunaishi kwa kudanganya danganya na nyimbo. Tukikaa ndani unasikiliza nyimbo jinsi ilivyokuwa tamu, na wewe unajiona kama una maisha hayo, kumbe uko.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.